Unaangalia JUU Media.
Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ndo msemaji wake Zanzibar, tulitarajia chama cha ACT Wazalendo wamsifu sana Rais Dr. Hussein Mwinyi, na wananchi mfahamu. Bahati nzuri nyote watu wazima mnauelewa, mlikuwepo kwa awamu chungu mzima, sio hii ya Dr. Hussein. Mlipata kusikia lini taarifa ya CAG kusomwa hadharani? Ndugu waandishi na wanahabari, kwa mara ya kwanza chini ya utawala wa Dr. Hussein ndipo aliporuhusu ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iwekwe hadharani. Kwa utaratibu ilikuwa anakabidhiwa rais, rais anamkabidhi spika baraza la wawakilishi, wanaenda kujua wawakilishi huko. Mheshimiwa Rais akasema hapana, wananchi wana haki kusikia na kujua ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali. Sasa leo anasema mtu anasema ripoti hii ndivyo alivyotaka rais, wananchi wajue na wasikie kuna mapungufu gani na serikali imefanya nini. Lakini baada ya mkaguzi mkuu kutoa ripoti yake, Mheshimiwa Rais aliagiza nini? Aliagiza basi, alimuagiza mkuu wa ZAECA na akamkabidhi ripoti hadharani, akaifanyie kazi kwa wale wote ambao waloguswa kwenye taarifa ile wachukuliwe hatua. Hivi nikuulizeni nyinyi, kuna utawala bora kuliko huo? Kuna mtu anaweza kujikanga mwenyewe? Yaani muone dhamira njema na uwazi na uwajibikaji wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Haijapata kutokea, leo kaipata yeye baada ya rais kuruhusu hadharani. Akuonesheni ripoti za nyuma, miaka 10 nyuma, miaka 5 nyuma, kama anayo. Hawezi kuwa nayo. Sasa Chama cha Mapinduzi tulitarajia ACT Wazalendo wampongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kishujaa kutaka wananchi wapate taarifa mwenendo wa serikali na jinsi mapato na taasisi za serikali zilivyokaguliwa taarifa yao.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.